Ni rai yangu kwa watu wote wanaofanya kazi kokote kule. Wewe fikiria mtu ananyoa pale, anapata kahela kake, unambambikizia kesi. Au gereji mtu anatengeneza gari, fundi pale, unamtafutia hatia. Mvuvi anahangaika kuvua samaki usiku kucha, yuko kwenye baridi, wakati mwingine mvua inamnyeshea na hatarisha maisha yake, unamuumiza. Mimi ningeomba sana sana, na ndio maana mimi katika nafasi hii namsihi Mungu sana, nisifanane nao, nisiwe nao, na wasiwe sehemu yangu, kwa sababu mimi nimeuona wema wa Mungu kwa kuishi katika uaminifu, hajawahi kunipungukia. Na ndio maana mimi nakaga naangalia watu wakikuona hivi hauko madarakani, hali yake mbaya sasa hivi. Hali haiwezi kuwa mbaya kama una Mungu. Na kwa kasumba hiyo huwa tunaheshimiana. Kama sasa hivi unaweza kushangaa mtu mpaka anatuma message, bana, simu zangu zipokei, hawa wanaokutafuta sasa hivi ni wa kipindi hiki. Unajiuliza, mbona wewe mwenyewe uko mtafuti? Kwa mimi sipendi mtu anayemheshimu mtu kwa sababu ya cheo. Sipendi mtu anayemheshimu mtu kwa sababu ya pesa. Ya sasa hivi hapo ulipo wewe, unaweza kwenda kwenye ofisi fulani, unajieleza na haki yako, hakuna anayekusikiliza. Lakini kiongozi akipiga simu, namtaka fulani msikize. Samahani, njoo njoo, unapewa na kiti, unapewa na kachai. Hapana, hapana. Kwa mimi niwaombe watumishi nchi nzima, haijalishi wewe uko kwenye ofisi gani, mthamini mtu kwa utu wake. Na ndio maana sisi katika ahadi ya chama chetu, binadamu wote ni hiyo, ndio misingi tuliyotengenezewa na CCM. Tena tukaenda mbele zaidi katika ahadi zetu, tunasema kwamba hatutatumia elimu wala cheo kwa manufaa yetu binafsi. Natamani viapo hivyo viende na kwa watumishi wa umma. Hawa watu wanaokuja ofisini kwetu hao wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ameweka kusudi ndani yao. Leo unaweza kumuona tingo. Mimi kuna kipindi mimi na baba yangu yule pale. Baba alikuwa kondakta anakata tiketi, mimi nabeba magunia ya watu napandisha kwenye keria. Basi yenyewe kwa inaitwa Mungu ana choyo. Stendi pale Nyakato. Maanake ni maisha ya kila mtu. Kwa hiyo leo naye mdharau, huwezi kujua kesho yake ikoje. Wako waendesha bodaboda wana degree, wako walinzi wana diploma. Ni maisha tu. Iko siku Mungu atafanya nini? Ukimdharau leo, kesho anaweza akaja kuwa bosi wako. Unaanza kujiumauma, unajua kipindi kile, unajua kipindi kile. Ndio maana mimi najua wako watu walikuwa wanamdharau makamu wa rais kipindi cha Dr. Magufuli, Dr. Samia. Alipokuja kuwa rais wakabadilisha ule usemi, unajua kipindi kile Magufuli ndio akatutuma, unajua kipindi kile. Namwambia mama yangu mpendwa, naambia hawa hata siku moja kuondoka madarakani watakugeuka hivi hivi kama wanavyogeuka marehemu, usiwasikilize hawa. Kwa sababu wanajua hawezi kujitetea, hawezi kusema, kila jambo wanampa. Namwambia hawa mheshimiwa, hawa unaona hawa, wewe waone hivi hivi, ishi nao tu kwa akili bosi. Iko siku na wao watafanya nini? Watakugeuka. Kwa hiyo huruka nisingeipenda iwepo. Sisemi kama msemaji wa chama, nasema kama Mtanzania mwenye haki ya kutumia uhuru wa kujieleza, ila tu fulani nilionayo natumia jukwaa la CCM. CCM oye! Na ukisoma kwenye viapo vyetu Viapo vyetu, miongozo yetu, hasa mwongozo wa mwaka 1981, utaona kabisa misingi walioiweka waasisi wetu. Ukisoma kile kitabu cha Baba